إنما الأعمال بالنيات.
أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المسلمون، tunaendelea katika mada ya wasful janna fil Qur'ani wa sunna, sifa za pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoielezea Allah jalla fi ula na mtume wake salawatu rabbi wa salamu alayhi katika hadith. Maneno haya tunaendelea kuyasisitiza na kuyaeleza kwa sababu jambo la kwanza tunajenga aqida ya mu'min. Ni mambo ambayo Allah jalla jalaluhu ameyazungumza katika Qur'an, miongoni mwa mambo ya aqida anayotakiwa mu'min na muislamu aitakidi na amini kwamba kesho fi al-akhirah kuna nyumba na makazi maalum ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia mja wake. Hivyo basi Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kumsifia mja huyu na kumuelezea na kumhadithia na kumpa kwa wazi sifa za nyumba hiyo ya Allah azza wa jalla ambayo amemwandalia mja wake, ili aweke mbele ya macho yake malengo na madhumuni ya kuishi katika dunia hii. Ajue ingawa ana miaka 40 au ana miaka 50 au 60 au zaidi au kupungua, yale aliyomwandikia Allah subhanahu ni miaka ambayo atakiwa ndani yake aitumie kwa ajili ya kutengeneza darul akhirah. Lakini kwa sababu mwanadamu ni mwingi wa kusahau na kughafilika, ndio Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza maelezo haya kwa wingi ndani ya Qur'ani katika sura mbalimbali, aya tofauti tofauti, ili mwanadamu awe na mazingatio. Tulipokuwa tunazungumza miongoni mwa awsaf aljanna, tulielezea kwamba ndani ya janna kuna masakin, kuna majumba ambayo yamekuja kwa sura na namna mbalimbali. Kuna nyumba ambazo ni manazil na masakin, kuna nyumba ambazo ni ghuraf, kuna nyumba ambazo ni khiyam. Katika kuelezea zile baadhi ya zile kazi ambazo lau Muislamu atazifanya katika dunia hii huenda ikawa ni sababu ya kupata majumba haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha. Tulitaja katika khutba iliyopita baadhi ya kazi hizo ambazo kwa uhakika ni kazi nyepesi, ni kazi ndogo ndogo, nyingi katika kazi hizo zinamalizika katika mdomo. Ni kazi Muislamu anaweza kuzifanya katika sekunde ikiwa si katika madakika. Miongoni mwa kazi alizopanga Mtume alayhi salatu wasalam au alizoziweka katika hadithi na akamwahidi Muislamu kwamba lau atatekeleza, miongoni mwa malipo na thawabu yaum alqiyama ni bait fil janna, nyumba ya peponi. Wama a'zama hadha albayt, wama ahsana hadha almanzil, wama atyaba hadha almaskan. Tusisubirishe hata siku moja nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyomwandalia mja wake peponi na nyumba zetu hizi ambazo tunang'ania nazo hapa duniani. Kalla wallah la muqarana bainahuma albatta, hakuna kulinganisha baina nyumba hizo kabisa, kwa wasfu ambayo alieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam na ndani ya Qur'ani akatubainishia Mola wetu subhanahu wa ta'ala, Rabbuna jalla jalaluhu. Miongoni mwa kazi hizi ni ziyaratu al-akhi al-muslim, ni pale Muislamu anapomzuru ndugu yake Muislamu, awe iwe ni ziara ya kumjulia hali au iwe ni ziara kwa sababu ni mgonjwa. Katuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahih, man zara akhan lahu fillah, yule atakayemzuru ndugu yake katika Uislamu kwa ajili ya Allah, au maridan, au akamzuru kwa kuwa ni mgonjwa, nadahu munadin, atamlingania mwenye kumlingania, bi an tibta wa taba mamshak wa tabawwa'ta min aljannati manzilan, atalinganiwa na mwenye kumlingania bi an tibta, ya kwamba wewe umekuwa katika hali nzuri na daraja nzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Umefika katika maqaman tayyiban amama Allah jalla jalaluhu. Wa taba mamshak, na ule mwendo wako uliokwenda paka kwa nduguyo Muislamu, ukenda paka kwa nduguyo ambaye ni mgonjwa kwenda kumjulia hali, ingawa Muislamu aona kwamba ni jambo la kawaida, pengine jambo ambalo halina maana, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo lililo na uzani mzito. Wa taba mamshaka, mpaka ule mwendo pia unahesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala bi annahu tayyib. Wa tabawwa'ta min aljannati manzilan, Allah subhanahu wa ta'ala naye kadhalika humtengezea mtu sampuli hii nyumba peponi. Yule anayemlingania amwambia watabawwa'ta min aljannati manzilan, na umekwisha kujitengezea nyumba peponi. Kwenda tu kumzuru ndugu yako Muislamu na kwenda kumjulia hali pale anapokuwa mgonjwa, mbali na kwamba ni mambo ambayo yanayojenga ukhuwa, mambo yanayoleta mawadda na mapenzi kati ya Waislamu, mambo yanayopelekea at-talahum wat-takatuf wat-taawun baina almuslimin. Kando na hayo, yule anayefanya kazi hii malipo yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kama hivi mlivyosikia. Kadhalik miongoni mwa watu wanaofanya kazi duniani ambazo malipo yao ni buyutan fil janna wa masakin wa manazil, ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna fil jannati ghurafan yura dhahiruha min batiniha wa batinuha min dhahiriha. Katika pepo za Allah subhanahu wa ta'ala mna viumba na majumba na magorofa ya kupendeza ya hali ya juu ambayo Muislamu hajawahi kuyaona katika maisha yake, wala hajawahi kuyasikia, wala hayajawahi kupita nyumba kama hizo katika moyo wake na fikra yake ziko namna gani. Sahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, liman hiya ya Rasulullah, majumba hayo ni ya watu gani ewe Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam? Qala Rasulul Huda alayhi salatu wasalam, liman alana al-kalam wa at'ama at-ta'am wa salla bil-layli lillahi qa'iman, fi riwayatin wa bata lillahi qa'iman wan nasu niyam. Nyumba hizo zimeandaliwa watu ambao alana al-kalam ni watu wenye kuzungumza na wenzi wao vizuri, wanazungumza lugha nzuri, wanatumia maneno mazuri wanapozungumza na ndugu zao Waislamu, kuonesha kwamba haya ni katika mambo ya adab, mambo ya Uislamu ambayo yamesimama juu ya al-akhlaq wal-fadila was-sulukiyat aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo ambayo leo Waislamu wengi kwa hakika wameyasahau na wengine wameyatupilia mbali, wakaona kwamba kuwa kujulikana au kuwa na nguvu ni pale na kuwa na ujasiri ni pale mwanadamu au Muislamu anapotumia lafdhi na maneno yasiyofaa, maneno yanayomkejeli Muislamu mwenzake, maneno yanayomuudhi Muislamu mwenziwe, ndipo aona ule ndio ujasiri na ule ndio umaarufu na zile ndizo nguvu. Lakini watu kama hawa hawafaulu mbele ya Allah subhanahu. Mambo ambayo Allah azza wa jalla ameyatahadharisha ndani ya Qur'an, wa qul li'ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lil-insani aduwwan mubina. Waambie waja wangu wazungumze maneno mazuri, wapeane maneno mazuri, hata kukitokea tofauti baina yao vile vile watumie maneno mazuri. Limadha ya Rabbi? Inna ash-shaytana yanzaghu bainahum, kwa sababu shetani kawaida kazi yake anachechea kati ya Waislamu, anamchochea huyu, anachochea yule, analeta uchochezi baina ya Waislamu ili wapate kubadilishana maneno yasiyofaa, maneno yanayomuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ya fuhsh. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam lam yakun fahishan wala mutafahishan wala la'anan wala ta'anan, hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwenye kutumia maneno machafu, maneno maovu, na maneno na matamshi ya kutoa laana, na matamshi ya kukejeli na kuvunjiana heshima. Hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katu akitumia maneno kama hayo. Hizi ndio al-akhlaq nabawiyya zinazompeleka mwanadamu sio peponi tu, bali hata kumjengea nyumba mbele katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Liman alana al-kalam wa at'ama at-ta'am, na akalisha yule anayeweza kumlisha katika kile anachoweza kukilisha. Wabata lillahi qa'iman, na usiku watu wamelala, yeye akasimama kuswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Laysa fi Al-ashr al-awakhir fahasb, sio katika kumi la mwisho la Ramadhani peke yake. Katika kumi la mwisho la Ramadhani ndio iliyosisitizwa zaidi kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hadithi umm al-mu'minin Aisha, idha dakhala al-ashr shadda mi'zara wa ayqadha ahla wa ahya layla sallallahu alayhi wasallam. Lakini kazi hii alikuwa akiifanya daima dawama salawatu rabbi wa salamu alayhi. Qum al-layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan au zid alayhi warattil al-Qur'ana tartila. Watu wamelala wanakoroma, Muislamu anasimama, tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tam'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Malipo ya kusimama usiku, watu wanakoroma, watu wanaendelea na starehe zao za usingizi. Muislamu anajinyima ule usingizi kwa ajili ya Allah jalla jalalu. Anaogopa siku ya mwisho, anaogopa siku ya hisab, anaweka mbele ya macho yake yawm al-ard, yawma tunsharu ad-dawawin, siku zitakapotolewa na kupeperushwa vitabu na makaratasi ya a'mal. Hajui kitabu chake kitakuwa kimeandikwa nini ndani yake, hajui itakuwa kitabu kile atapewa imma biyaminihi au bishimali, kwa ajili ya kutengeneza na kujiandaa kwa siku kama hii. Tatajafa junubuhum anil madaji, kitanda kinawekwa kando kidogo, matandiko yanawekwa kando kidogo, angalau kwa saa moja, angalau kwa masaa mawili. Wadhālika fi dahri kulli, wadhālika fi hayatihi kulli, katika maisha yote ya Muislamu. Ramadhani hii tulionayo ni madrasa tadribia, madrasa imania litadrib, ni madrasa ya iman. Tunasoma, tunapata training katika mwezi huu, training ya qiyamul layl, unapata mafunzo ya kusoma Qur'an, unapata mafunzo ya kuswali swala za usiku. Kwa hivyo zisimalizike. Ramadhan ala washaki al-inqida ayuha almuslimun, iko karibu kutuaga, inaelekea fi masharifi al-intiha, lakin rabbu Ramadhan la yanqadhi. Mola wa huu mwezi wa Ramadhani yupo pale pale, ibada zake ziko pale pale, Qur'ani yake iko pale pale, na salatul layli iko pale pale. Faman dhanna anna salata al-layl au qira'at al-Qur'an inqada ma'a inqida'i Ramadan, intaha ma'a marri al-ashr al-awakhir, zimemalizika hizo kwa sababu kumi la mwisho linkwisha. Sasa mambo haya na ibada hizi zimekwisha zote. Hadha khusran, hii ni hasara ambayo Muislamu anajinyima fadhail na fadhail na mambo makubwa ambayo atakwenda kuzingatia siku ya kiyama, siku atakapokwenda kuona thawabu ya a'mal zile za Ramadhani tu peke yake, lau utaziona fi mizani hasanatik Allah subhanahu wa ta'ala idha qabilaha mink, yale utakayoona fi mizani hasanatik katika Ramadhani peke yake utajuta, utajuta, utasema laitani kwamba kazi hii ingaliendelea mwaka mzima. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nyumba hiyo imeandaliwa liman alana alkalam wa at'ama at'am wa bata lillahi qa'iman wan nasu niyam. Kasimama usiku lakini lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lamul ikhlas lillahi azza wa jalla, laysa liajli as-sum'a wala lishuhra wala liyu'raf wala liyusma' biannahu qa'im au qari au kadha, la, liajli Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lingine Mtume alayhi salatu wasalam kadhalika ametuwekea katika hadith, katika kubainisha miongoni mwa kazi zinazompa Muislamu nyumba peponi ni Muislamu ambaye ameondokewa na mwanawe na wana na watoto hawa tunaopewa ambao tunajua sisi ni neema ya Allah subhanahu, ni furaha. Muislamu inakuwa imejaa katika moyo wake pindi anaporuzukiwa mtoto. Kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala hiyo anaifanya, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur. Furaha imejaa, moyo uko katika kusherekea neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, neematul aulad. Mara ghafla Allah jalla jalalu akamchukua mtoto yule, na hii ni kazi yake subhanahu. Huwa alladhi yahab, yeye ndiye anayemtoa yule mtoto, ndiye anayekuruzuku, si mwanadamu, si kaburi, si mzimu, si chochote, bali Allah azza wa jalla wahda huwa alladhi yahabu al-aulad.
Na yeye ndiye anayechukua wale watoto. Anapochukua wale watoto, wanadamu wanagawanyika katika sehemu mbalimbali. Kuna wanaokimbilia makaburini, kuna wanaokimbilia waganga, kuna wanaokimbilia mambo mengine yasiyokuwa ya misingi ya Kiislamu, na kuna wao wanaosimama imara na katika imani thabiti, wanasimama katika istiqama, yuko pale pale amekita akijua na akiwa na uhakika ya kwamba huu ni mtihani wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameniletea. Wa kwanza pengine amekwenda, akaruzukiwa wa pili pia naye labda amekwenda, au ameruzukiwa huyo huyo mmoja, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamchukua. Huyu mja akamhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kurudi kwa Allah Jalla Jalaluhu kwa kusema inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia katika hadithi, Allah Subhanahu idha qabada ruha ibni abdi, anapotukua roho ya mja wa mtoto wake, yule mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fahamidahu wastarja, akamhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah ala kulli hal, wastarja, na akasema inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Malaika wanapokea maneno yale wanayapeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanamwambia Allah Jalla Jalalu, wanapouliza malaika, qabadhtum ruha abdi, mumechukua roho ya mtoto wa mja wangu, au mtoto ya mja wangu, roho ya mja wangu ambaye ni mtoto wa yule baba. Malaika wanamwambia naam ya Rabb, hii ni amri yako umetupa. Allah Subhanahu wa Ta'ala awaulize malaika, wa huwa a'lam madha qala abdi, huyo mja wangu mlipochukua roho ya mtoto wake alisemaje? Malaika wampe ripoti Allah Subhanahu wa Ta'ala, hamidaka wastarja'a, mja wako huyu hamidaka, alikuhimidi, hakuanza kubabaika, hakuanza kutafuta mambo yasiyofaa, mizimu, waganga, ushirikina na mambo kama haya ya kijinga. Akarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akijua kwamba huu ni mtihani, ibtila, ikhtibar min Allah jalla fi ula. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wastarja'a, na akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Malaika wa Allah azza wa jalla awape amri malaika, awaambie ubnu li'abdi baitan fil janna wasammuhu baital hamdi, mjengeni mja wangu huyo nyumba peponi, na muite nyumba hiyo, nyumba ina jina, muite jina nyumba hiyo baital hamd, nyumba ya hamd. Allahu akbar. Kazi hiyo ambayo ingawa si rahisi kwa baadhi ya Waislamu, lakini wale walioruzukiwa subra ambayo malipo yake na thawabu yake mbele ya Allah azza wa jalla bila hisab, miongoni mwa thawabu yake ni hizi nyumba ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia waja hawa. Qultu ma sami'tum wastaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Mimea mizuri mizuri, kuna na matunda. Jambo la kwanza ambalo Waislamu tunafaa tulijue na tuliamini kuhusiana na mada hii ni kwamba kwanza hii miti iliyo na matunda, awalan hii matunda ni matunda kwanza ni kathira, ni matunda isiyokuwa na mwisho wala kifani. Kathiratun mutanawwi'atun mukhtalifatun mutabayina, matunda ya kila aina isiyo na kifani katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea. Ndipo pale tunasoma katika Qur'ani Allah akituambia wafakihatin kathira, na katika pepo kuna fakiha, matunda ambayo ni mingi mingi isiyokuwa na kifani. Allah azza wa jalla ndiyo sifa ambayo anaelezea miti yake na matunda yake katika Qur'an kwamba ni kathira. Pamoja na hayo sio kathira tu, kisha akatuambia katika nukta hiyo tukijua kwamba ni mingi matunda ya Allah subhanahu wa ta'ala peponi, Muislamu na mja atakayekuwa min ahli aljanna, katika yale matunda wewe utakuwa na uhuru wa kuchagua ile matunda utakayo. Wafakihatin mimma yatakhayyarun, na katika matunda au kuna matunda mengi ambayo mja atakuwa yeye mwenyewe akichagua. Yote ni mazuri, sio unachagua kwamba mengine ni mazuri na mengine si mazuri kama hapa duniani. Hili limeoza, hili bichi halijaiva, hili halifai. La, matunda ya Allah subhanahu wa ta'ala kulluha tayyiba wa saliha lilakli walistildhadh. Unachagua ni mapenzi yako wewe mwenyewe. Dalili ya kwamba ni mapenzi yako wewe mwenyewe, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa fawakiha Mimma yashtahun, na unapewa matunda ambayo wewe mwenyewe utakuwa unayapenda, utachagua yale unayotaka. Fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala na malipo aliyoandalia waja wake wema kwa kazi walioifanya katika dunia hii, kwa subra waliokuwa nayo katika dunia hii, na kwa sababu ya kwamba waliamini ya kwamba kuna akhira, kuna hisab, kuna muhasaba ya a'mal, Allah subhanahu wa ta'ala akawalipa haya. Sio hayo peke yake, Allah subhanahu wa ta'ala akamtia shauku mwanadamu Muislamu, akamkaribishia au akamletea karibu baadhi ya taswira ya matunda yaliyoko peponi. Kwa hivyo hakusimama katika lafdhi ya fawakiha peke yake, bali Qur'ani ikaendelea mbele kutuambia baadhi ya hizi fawakihi ni kama zipi. Fiha fakihatun wa nakhlun wa rumman, katika pepo ya Allah subhana kuna matunda, wa nakhlun, na kuna mitende, wa rummanun, na kuna rumani. Aya nyingine ya Allah subhana anatuambia wa ashabul yamini ma ashabul yamin fi sidrin makhdud wa talhin mandud wa dhillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathira. Yote hiyo ni matunda ya Allah subhanahu wa ta'ala, anwa' wa anwa'. Fi sidrin makhdud, ndani ya pepo za Allah subhanahu wa ta'ala kuna miti ya mikunazi ambayo makhdudin. Mikunazi tulionayo duniani hapa ayuha muslimun ni mikunazi inajulikana imejaa miba. Sasa mikunazi ya Allah subhanahu wa ta'ala imekaaje? Ni mikunazi iliyo na miba, ukishika namna hii unadungwa? La, Allah anakuambia makhdudin, ile miba yake imeondolewa, badala ya miba ni matunda. Wa talhin. Wanazuoni wa tafsiri wakatupa tafsiri mbalimbali juu ya neno talh. Wengine wakatuambia ni baadhi ya mimea, mti ambao ni mkubwa unapatikana unajulikana katika sehemu za Hijaz. Wengine wakatuambia ni almaus, ndizi. Na wengine wakatoa akwali mbalimbali. Almuhimu ni kwamba ma taba min alfawaki, ni miongoni mwa matunda mazuri talhin mandud, ambayo imeiva na imepangwa vizuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni baadhi ya fawaki ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia mja wake peponi, nyingi, lakini tumetaja haya machache ni kama mfano tu, kama vile alivyotaja mfano Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an. Sio hayo peke yake, matunda ya Allah subhanahu wa ta'ala akayasifu ndani ya Qur'an yana sifa ambayo mwanadamu bado hajawahi kufahamu. Sifa ya matunda ya Allah jalla jalalu, matunda yake mutashabih, matunda yaliyofanana. Maana ya matunda kufanana, maana yake mutashabihatun fil madhhari mukhtalifatun fil mat'am, ni matunda ambayo madhari yake imefanana lakini testi na ladha imetofautiana kabisa. Ndipo pale tunaambiwa katika suratul Baqara, kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan, kila kile wakiletewa katika matunda miongoni mwa riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala, qalu, wale watu wa peponi watasema hadha alladhi ruziqna min qabl, hii tumekwisha kuruzukiwa pale nyuma. Wanazuoni wa tafsiri wakatupa tafsiri mbili katika aya hii. Tafsiri ya kwanza ile ambayo wengi wetu tunaijua kwamba ruzikna min qablu ni kule duniani tulikuwa tayari tumetesti matunda haya, tumekula tomoko, tumekula nanasi, tumekula tufaha, tumekula machungwa, yako peponi matunda hayo na rumani. Min qablu yani fi dunya. Tafsiri nyingine ambayo ndiyo sahihi zaidi kwa wanazuoni ni kwamba min qablu ni pale pale peponi, pale pale mle mle peponi. Watasema watu wa peponi, hadha alladhi ruziqna min qablu, matunda haya ndio haya ambayo tuliala jana, tuliyekula juzi. Matunda kama haya mutashabih, yamefanana katika jina, katika madhari, katika rangi, lakini testi yake tofauti. Kwa maana ya kwamba jana utakuwa umekula zabibu, umekula inab, leo unakula inabi kwa testi nyingine, kesho unakula inab kwa testi nyingine, kesho kutwa testi nyingine, wiki ijayo testi nyingine, wiki nyingine, hivyo hivyo abadal abidin. Huwezi kula inabi kwa testi moja. Ile testi ambayo utakula leo haitorudiwa tena katika pepo abadal abidin. Allahu akbar.
Hizo ndio sifa za matunda ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika pepo yake. Sio hayo tu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea sifa nyingine ya matunda yake peponi, akituambia kwamba matunda ya peponi ni matunda ambayo hayatakatika, matunda ambayo hayamaliziki. Leo duniani hapa matunda ya mwanadamu ambayo anayazalisha katika ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni matunda yanayokwenda kwa misimu. Kuna msimu wa nanasi, kuna msimu wa kadha, kuna msimu wa kadha. Katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna misimu. Matunda mutawaffiratun mawjuda fi kulli waqtin wa fi kulli hin, kila wakati matunda yako. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an. Tunasoma katika sura Ar-Ra'd, mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, mfano wa pepo ile ambayo Allah aliwaahidi wacha Mungu. Tajri min tahtiha al-anhar, kuna pita mito chini ya pepo hizo. Ukuluha, vyakula vilivyomo katika pepo hiyo, daimun, ni vyakula ambavyo ni daima, ni vyakula ambavyo ni daima, havikatiki. Hakuna mambo ya msimu, hakuna kwamba kesho hakuna tena matunda, wiki ijayo zabibu zimeadimika. La, neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bila hisab. Wameandaliwa wale wanaostahiki kupewa mambo haya. Na katika suratul Waqi'a Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wafakihatin kathira, na matunda ambayo ni mengi, la maqtu'atin wala mamnu'a, hayakatiki wala hawanyimwi. Hakuna hata siku moja mwanadamu mja aliyoko peponi, mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibadur rahman, mja aliyowaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala min ahli aljanna, ati siku moja watanyimwa kitu fulani, ati siku moja watanyimwa matunda fulani. Hamna. La maqtu'atin wala mamnu'a. Sio hayo peke yake, matunda ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni matunda ambayo yatakuwa yako chini. Allah Subhanahu wa Ta'ala akituambia katika suratul Rahman, wajana aljannatayn dan, wajana aljannatayn danin, matunda na mimea kila aina ya peponi yote yatakuwa danin, yatakuwa yako chini. Wadaniyatan alaihim dhilaluha wa dhullilat qutufuha tadhlila, na matunda ya peponi yatakuwa yamedhalilishwa, kwa maana kwamba wewe utakuwa unapita pale umesimama, unatamani chungwa, unainua mkono wako unachukua, unatamani tunda fulani unachukua. Hakuna mambo ya kutafuta na kuparaga ati watafute watu wapande juu wateremshe matunda ya Allah Subhana. Dani wadhullilat qutufuha tadhlila, neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na miti iliyoko peponi, ayuha almuslimun, sio miti ya kutoa matunda peke yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatubainishia katika Qur'ani kwamba miti iliyoko peponi ni miti ambayo kadhalika imewekwa ili itoe kivuli, ili impe mwanadamu vivuli vya rahma, vivuli vya neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo pale tunaambiwa katika Qur'ani wa dhillin mamdud, na vivuli ambavyo vimevutwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni virefu. Ukuluha daimun wa dhilluha, vyakula vyake ni daima na vivuli vyake pia kadhalika ni daima. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kubainisha urefu wa kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, inna fil jannati la shajara yasiru rakibu fi dhillaha 100 am. Katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mna mti ambao yule mwenye kutembea chini ya mti ule anatembea kwa mwendo wa miaka 100. Hadith Abi Huraira inda al-Bukhari wa Muslim. Katika riwaya nyingine yule mwenye kutembea akatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatembea kwa kasi gani? Akatuambia yasiru rakibu kaljawadi as-sari'i al-mudhmir, kama farasi yule aliye na mbio zaidi anavyokwenda katika chini ya kivuli wa mti wa Allah Subhanahu wa Ta'ala peponi. Hiyo riwaya inamalizika kutuambia wala yaqta'uha, na bado hawezi kumaliza. Ayuha almuslimun, haya ni miongoni mwa mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametokea katika Qur'ani na Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi. Tunayasoma na kuelimishana na kuelezana, sio kwa ajili ya kwamba tusikie tuone raha peke yake, sio kwamba tusikie mwanadamu afurahike kwamba kuna kadhaa na kadhaa peponi, la, sio hayo tu. Haya yanaelezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili Muislamu aanze kubadilisha mfumo wake wa maisha, Ili Muislamu aanze kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaangalia unakoelekea umebakisha miaka mingapi, ndipo ubadilishe mfumo wako uende karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utafute radhi za Allah Azza wa Jalla zaidi na ujiepushe na yale yanayomkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu haya yamewekwa na Allah Subhanahu katika Qur'ani ili Muislamu يوم القيامة akiona wenzake wanavyopewa zile neema, wanavyoneemeka, asije naye akasema mbona mimi sikusikia mambo haya, mbona sikuambiwa, mbona sikuelezewa. La, umeelezewa na umesikia na umesomewa. Iliyobaki ni Muislamu aandalie amal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiya jannatun tabat wa taba na'imuha fana'imuha baqin wa laysa bifani, sukanuha ahlul qiyam was-siyam ma'a tayyib al-kalimati wal imani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.